Uhaligani mtazamaji wa Tumaini Television, karibu sana katika kipindi ukipendacho, kipindi bora kabisa, kipindi cha Jambo Rafiki, Sauti ya Mtaa, ambapo Sauti ya Mtaa siku hii ya leo mtazamaji inakujia kutoka hapa Tabata Msimbazi, na nimesimama katikati ya mto Msimbazi. Huu ni mto maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam, na mto huu pamoja na umaarufu wake tu, lakini umekuwa ukileta madhara mbalimbali kwa wakazi wa maeneo haya. Kama unavyoona mto huu unazidi kutanuka tu kadri siku zinavyozidi kwenda. Kilichonileta huku mtazamaji wa Tumaini TV ni kuweza kuongea na wananchi wa maeneo haya, kuweza kusikia baadhi ya changamoto zao, lakini pia kuweza kufahamu kile ambacho wanafanya wakazi hao wa Tabata Msimbazi. Lakini kama unavyoona mto Msimbazi, basi kama unavyoona upekee wa aina yake ni kama unavyoona kuna shughuli za kijamii zinaendelea mahali hapa, watu wameendelea kufanya biashara zao, wengine wanachimba mchanga. Sasa hatujui mamlaka husika kama vibali hivi wana vibali maalum vya kuweza kufanya hii kazi ama la, kwa sababu pengine hatujui madhara ya kuchimba mchanga katikati ya mto mkubwa kama huu. Ungana nami basi Sostenes Chuma, sauti ya wasiokuwa na sauti, nikupitisha katika nusu saa za kibabe kabisa, nusu saa ambazo nitaongea na watu wa Tabata Msimbazi, nitaongea na watu wa Msimbazi Magharibi na kuweza kufahamu upekee wa Msimbazi, lakini pia kuweza kufahamu changamoto zao ili mamlaka husika basi waweze kusikia kupitia jukwaa hili la Jambo Rafiki. Karibu
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
mtazamaji wa Jambo Rafiki. Bado naendelea, niko kama nilivyokuambia, nipo bonde la mto Msimbazi, na hapa kama nilivyokuambia hapo awali tayari kuna wanangu hapa wanajishughulisha kutafuta riziki au wameona kwamba wanaweza kupata riziki zao kupitia hii fursa ili bonde. Naomba nipige nao stori mbili tatu, alafu tutaweza kusikia. Wewe wazee, inakuwaje wanangu? Bwana vipi? Kama kawa, kama kawa. Vipi washwari? Ustazi vipi huko? Asalamu alaykum. Kwema kabisa. Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Anaitwa Alexi.
Alex, eh?
Bobani hapa.
Bobani. Bobani jina lako kabisa ama Bobani yule mchezaji wa Simba?
Mchezaji wa Simba.
Kwa hiyo ndo wewe. Bwana Bobani anapatikana Tabata Msimbazi chini huko. Msije mkashangaa Bobani baada ya kuona maisha ya Simba yamemshinda kaamua kuja bondeni huko. Namna ya bro, unaitwa nani hapa?
Bwana, mimi naitwa Lucas.
Unaitwa Lucas. Lucas nani?
Lucas Radebe.
Lucas Radebe, tumeona hapa mnajishughulisha na masuala ya uchimbaji wa mchanga. Bei za mchanga zimekaaje hapa lakini? Lucas tuambie. Sogea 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 hapa mbele ya kamera.
Bei za mchanga kama kawaida tu inategemea umbali jinsi ulivyo. Tutapoenda hadi katika eneo la tukio, basi tutapatana tu kuhusu bei. Kama tutakufanyia debe 100 kwa 100,000 au kwa 50,000, 70,000, yani tunaangalia kutokana na umbali uliopo.
Na umbali. Kwa hiyo hii ukijaza hapa hii inakuwa ni kama debe ngapi mpaka hicho kiroba hapo kiweze kujaa?
Kiroba hichi wastani yake kama debe 3 hivi.
Debe tatu. Ambayo thamani yake ni shilingi ngapi?
Debe 3 na kidogo.
Kwa hiyo achana na hela ya ubebaji. Hii hapa tunapotoka hapa, yani mchanga huu unauzwaje ukijaza debe tatu hapa? Au debe moja ni shilingi ngapi? Nikurahisishie swali.
Debe moja tunauza shilingi 1000.
Au. Boba ni njoo mwanangu. Boba ni huyu bwana ni fundi sana wa mpira.
Yeah.
Boba ni biashara hii inakunufaisha vipi? Labda kwa siku unaweza ukapata, umepata labda tenda kama hii unaweza ukameki kama shilingi ngapi hivi mwanangu?
Kwa siku kawaida tu unaweza ukatoka labda na 10,000, 12,000, hela kula nini, vitu kama hivyo.
Au sio maisha yanaenda.
Maisha na.
Mwanangu, unaitwa nani? Kumbusha tena jina lako.
Dula Sele.
Dula Sele. Dula Sele, vipi mnafanya biashara hapa ya kuchimbaji wa mchanga, lakini tunaweza tukasema sio eneo salama kwa ajili ya kufanya hii shughuli. Je, hii mnaizungumziaje?
Sisi kwa changamoto ya maisha tu, so, kazi sahihi ya kusema ni kazi yetu, ila tunaungaunga ndio tupate hela kwa sababu ajira hatuna.
Au sio?
Ndio.
La, je, vipi mamlaka husika labda zimekuwa labda zikiwasumbua ama vipi katika biashara hii mnaofanya?
Washatusumbua sana na mpaka washatuonea huruma kwa sababu tunafanya kazi kujishughulisha kama hivyo na bwana viroba, tutumii magari wala nini. Hatuchimbi, tunakusanya kama hivyo unavyoona. Na wenye vijiko wanafanya kazi kama hivyo, mchanga wetu washachukua. Sisi tunapambana hali ya maisha sisi tulivyo, kuiba hatuwezi.
Njoo njoo tupige story mwana. Njoo njoo, nataka kila mtu tuzungumze naye hapa. Hebu angalia kwanza uze sura. Wewe ni mtu wapi?
Mimi wa mtu hapa hapa Vingunguti.
Ah, sio mtu wa Vingunguti bwana. Wewe kwa wewe ni Mzalamu au?
Mimi ni mzaliwa hapa hapa Vingunguti.
Mzaliwa wa Vingunguti kabila gani? Una kabila?
Mzigua.
Mzigua kutoka Tanga. Unakufahamu Kizigua?
Kizigua sikiwezi.
Unakiweza kilele.
Najua nimeoa na mke na watoto watatu.
Umeoa kwanza, umeoa? Acha, una watoto wangapi? Ah, bwana hongera sana. Kwa hiyo watoto wote wanasoma kupitia hii kazi hapa.
Hamna, ndo sehemu za kutafutia riziki yani.
Ndio, lakini familia maisha yanaenda kupitia hii shughuli hapa.
Tunafanya hizi kazi ndo tunaendesha familia zetu.
Bwana unaona mheshimiwa jina lako nani hapa?
Mimi naitwa Bwana Bame.
Bwana Bahame Mzigua huyu kutoka Tanga anakuambia ana mke na watoto watatu, lakini anajishughulisha na shughuli kama hii, na mwisho wa siku familia inaenda, mahitaji ya familia, watoto wanasoma. Inapendeza sana. Sasa wewe kijana ambaye umekaa ndani, unasema shughuli hamna, wakati shughuli zipo kama hizi. Bwana Bahame, nataka tumalizie malizie hapa na washikaji wote tumalizie kwa ujumla. Mnawashaurije watu ambao hawataki kujishughulisha, wamekaa tu wanasubiri tu kila kitu kija, ama wanajishughulisha na vitu ambavyo sio halali,
Sasa tunashauri tu na wenyewe wapambane, wajishughulishe kwa kila hali na mali kwenye shughuli zozote za kijamii.
au sio? Boba, hapo vipi mwanangu, unasemaje?
Kama hivyo alivyosema kaka.
Sogea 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 mwanangu Boba, na jezi yako hiyo ya Manchester, na Manchester sasa hivi imeshinda, juzi imempiga River, na jana tena juzi imeshinda tena.
Yeah.
Na hongera sana mwanangu.
Yeah.
Ila sisi watu wa Arsenal tunatamba sana kileleni, kuna baridi. Malizia Boba.
Kama hivyo mimi nawashauri wasikae nyumbani, wajitokeze. Wanapojitokeza fursa zitapatikana tu.
Au sio? Bana, mimi nawashukuru sana, niwatakie kazi njema, tuendelee kuwajibika. Serikali namna kama hivyo imewaona, basi itaweza kuwasumbua. Sisi kazi yetu ni kufikisha tu yale malalamiko ya jamii. Endeleeni tu wanangu, endeleeni kuchota mchanga, endeleeni, endeleeni. Wewe, wewe itachepelo. Ita chepelo, chepe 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 ishago. Muda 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 muda. Wanaume hapo kazini, wanaume hapo kazini, wanaume hapo kazini. Na bado tupo bonde la Msimbazi, na baada ya kuangalia shughuli mbalimbali wanazofanya wakazi wa maeneo haya, ukiwemo uchimbaji wa mchanga, nakutana na mzee wangu hapa akiwa anaendelea katika majukumu yake mengine mengine. Baba, habari? Vipi? Kwema?
Kwema.
Unaitwa mzee nani?
Kingalu.
Mzee Kingalu. Mzee Kingalu, mara nyingi Kingalu ni chifu wa kabila la Waluguru. Upo miongoni mwa machifu katika ukoo wa machifu.
Ndio, niko kwenye ukoo wa machifu.
Acha bwana. Hongera sana familia ya Kingalu bwana, hao wana soko pale. Chifu Kingalu ni chifu wa Waluguru, kwa hiyo naye ni mwanafamilia. Sasa anakuwa hebu chota maji hapo. Bwana, kama unavyoona anachota maji, mzee Kingalu anachota maji katika mto huu Msimbazi. Kama unavyoyaona maji haya, twende bwana mzee ukatuoneshe shughuli ambazo mzee huyu anafanya. Mzee huyu anajihusisha na ulimaji wa mboga mboga. Twende bwana mzee Kingalu, twende bwana mzee Kingalu. Tuko Msimbazi, tuko Msimbazi mtazamaji. Na kama unavyoona kule kuna maswaiba. Oa, inakuwaje? Kama mmekula tembele? Au sio? Au sio? Bwana mzee Kingalu kama mnavyoona ndo bustani yake hapa, akiwa anamwagia mwagia matembele. Mzee, tuongee kidogo sasa. Hebu tuongee kidogo kwa. Mzee Kingalu, biashara hii ya tembele umeifanya takriban kwa muda gani?
Ni muda mrefu sana,
Kama miaka mingapi labda?
hata 10 nafika nazeeka,
Mzee Kingalu, mpaka unazeeka. Una familia ya watoto wangapi?
nao familia 5.
Ya watoto wangapi? Watoto watano. Aha, okay. Na kipato chako kingine ukiachana na masuala haya ya ulimaji wa mboga mboga ni kipi?
Mimi sina kipato kingine zaidi ya hapa, ni kipato changu ni hiki nikilima ndio nauza, napata hela na ndio tunaishi hivyo hivyo kigumu.
Bei ya mboga sasa hivi imekaaje kaje?
Bei ya mboga sasa hivi haina bei guarantee ya maana ya kusema kwamba utapata hela zaidi, ila unaweza ukapata shilingi 20, mata yako matatu mane unapata.
Kwa hiyo wewe wateja wako ni watu wa aina gani? Wateja wale wanakuja, wale mama wanakuja kununua mboga mboga kwa ujumla, ama ni wateja wale wa mmoja mmoja?
Wateja wangu ni wale wanaokuja reja reja na sio wajua
Reja reja. Fungu moja la tembele ni bei gani?
200.
200 tu. Bwana, wewe unateseka na mboga za majani, kwetu huku Msimbazi sisi tunakula tembele kwa shilingi 200 tu, unaongeza damu mwilini. Kwetu kwenu kwa maisha yenu wakishua, unauziwa tembele mpaka buku, lakini kwetu huku Msimbazi ni 200 tu. Bwana, hii ndo upekee wa Msimbazi. Huu ndo upekee wa Msimbazi, na huu niko mto Msimbazi, niko na mzee Kingalu hapa, tunaendelea kupiga story akituelezea kuhusu biashara yake. Tuendelee mzee. Sasa hapa nilipoona kama tunavyo, hebu tuendelee, twende cameraman, naomba mzee atuendelee kutupitisha, maana tumeona tembele pale kwa mbali, tunaweza tukaeo. Huu mchicha una takriban muda gani huu mchicha ule pale mchicha? So, tusogee huko.
Mchicha una wiki 2.
Mchicha una wiki mbili. Umepanda mboga za aina ngapi hapa ukiachana na matembele na mchicha?
Kwa kuwa shamba langu dogo, ikawa nimepanda mboga mbili tu, tembele na mchicha.
Ndio.
Mbele na mchicha. Okay. Huku ni kwa mtu mwingine sasa.
Huko kwa mtu mwingine kuanzia uzio huo ulivyoona. Ila mimi kwangu hapa na kule mbele.
Na kule mbele.
Na mbele.
Okay. Nimeona changamoto moja. Maji mnayotumia hapa kumwagilizia hizi mboga, nimeona kama ni maji ambayo sio salama kidogo.
Kwa kweli kama sio salama, kwa sababu wanachafua wenye uwezo. Sisi tusiyekuwa na uwezo hatuwezi kusema lolote. Na zaidi hapo wanaochafua ni hawa machinjio, mitaro yao wameelekeza mto wa Msimbazi, na mto wa Msimbazi inatumika na watu wengi, na sisi sasa la kufanya hatuna, na wao wenyewe wana uwezo wa kuchimba mabwawa, lakini wanaachilia maji yanaingia Msimbazi. Sasa sisi wamwagiliaji wadogo kama hivi tunaotaka maji kabisa tumwagilia hivi, hatuna uwezo.
Hayo ni maneno ya mzee Kingaru akitoa malalamiko yake kwamba maji wanaotumia hapa, kameramani alishakuonesha hapo awali, maji wanaotumia mahali hapa kidogo yamekuwa si salama kidogo, lakini sasa kulingana wao ni watu ambao wana kipato cha chini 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 sana, hawana jinsi, na malalamiko yao wameelekeza kupitia machinjio ya Vingunguti ambapo pale wanatiririsha maji yao kuelekea katika huu mto, na kama mzee Kingaru alivyokwisha kusema kwamba hawana sehemu nyingine ya kuchota maji, kwa hiyo inabidi maji hayo hayo yanayotoka kule Vingunguti kiwandani kwenye machinjio ya nyama, basi na wenyewe watumie katika kumwagilizia mboga zao. Nafikiri mamlaka husika imeweza kuisikia changamoto hii na bila shaka mnaweza mkaifanyia kazi. Nakushukuru sana na kutakia majukumu mema katika shughuli zako. Asante sana. Mtazamaji wa Jambo Rafiki, Sauti ya Mtaa, huyo alikuwa ni mzee Kingaru, tumemalizana naye hapa akiweza kutuonesha fursa mbalimbali zinazopatikana hapa, na yeye maisha yake yote takriban miaka mingi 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 anavyodai yeye amekuwa akiendesha shughuli hii kupitia biashara yake ya mboga mboga, na maji anayotumia ndo kama yetu tuliyoweza kuyaona. Tukitoka hapa sasa tunaama katika bonde la mto Msimbazi na tunavuka upande wa pili tunakwenda Msimbazi Mama na Msimbazi Magharibi. Huko napo tunakwenda kuona changamoto ama tunakwenda kuona lifestyle ya maisha ambayo yanapatikana huko katika Msimbazi Magharibi na huko Msimbazi Mama. Kwa hapa hatuna la ziada, tukutane tena baadaye nitakapohamia upande mwingine wa Msimbazi Magharibi. Mimi ni Sostenes Chuma, sauti ya wasokuwa na sauti, na hii ni Tumaini TV na Batata Kisambuzi cha Azam chaneli 470. Endelea kutazama.
Jambo Rafiki,
Sauti ya Mtaa.
Mtazamaji wa Tumaini TV inayopatikana katika kisimbuzi cha Azam channel 470, kipindi hewani ni Jambo Rafiki na Sauti ya Mtaa, na bado tumeendelea kusalia maeneo ya Tabata. Tulianza kwa kuonesha kule Tabata katika mto Msimbazi, kule tumeweza kuongea na watu mbalimbali. Sasa nimepanda juu juu huku, mimi sijui panaitwaje, lakini ninavyojua jina moja tu ni Msimbazi Mama, ila hatuwezi kufahamu kwamba hapa pana jina lake asilia. Hivyo naenda kukutana na wenyeji wangu baadhi waweze kunielezea mahali hapa kunaitwaje, asili ya eneo hili kama tulivyokwisha kuona kule katika mto Msimbazi. Nakutana na mwenyeji wangu hapa. Bwana, vipi ndugu yangu? Habari za mchana?
Nzuri tu.
Kwema kabisa. Unaweza ukajitambulisha jina lako, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Zalau Zae.
Zalau?
Zae.
Zalau Zae.
Zae.
Bwana, ile jina la aina yake kabisa. Zalau Zae, Zalau Zae. Safi sana. Ni mwenyeji wa wapi wewe mkoa?
Mimi Mzaramo.
Wewe Mzaramo. Bwana, hapa tuko Msimbazi Mama kama nilivyoambiwa hapo awali, lakini kuna upekee wa maeneo haya panavyoitwa. Unaweza ukatuelezea kidogo?
Msimbazi Mama. Kama eneo hili tulosimama sasa hivi.
Ndio.
Hili eneo linaitwa Chura Dume ya kwanza kabisa asilia.
Chura Dume.
Chura Dume.
Kwa nini Chura Dume?
Sababu hapo kulikuwa na uwanja wa mpira.
Eneo hili tulokosimama hapa.
Eneo hili tulosimama hili. Kulikuwa na uwanja wa mpira, vijana wanacheza hapa. Wakawa wanacheza sasa katika goli lilikuwa unavyoona ile nyumba kule na huku.
Yaani goli lilikuwa wapi? Yaani Ndio.
Ndio kulikuwa goli.
Aha.
Huku wanakaa washabiki. Sasa kipindi bado kabisa uwanja hujakuwepo, tulikuja tukaanza tukagundua kwamba kiwanja hiki hapa kinaweza kutusaidia kwa kucheza, tukaanza kufyeka fyeka.
Ndio.
Tulivyoanza kufyeka sasa, tukawa tunakwenda tunaendelea kufyeka. Nafikiri mbele hapo kidogo hapo naweza nikakuonyesha ambapo ndio katika kufyeka kupiga lile kwanja.
Wapi hapo? Hebu tuende tusogee tupaone. Bwana, niko na Zalau Zai. Zalau Zai, jina la kipekee kabisa, majina ya Kibantu haya. Eneo ile.
Ambapo ndo tulipochimba hapa, tulipokuwa tunachepa chepa na kwanja, ndo tukampata Chura Dume hapa.
Aha. Ndio. Simamia hapo hapo. Bwana, umesikia hapa tuko Msimbazi Mama na eneo hili tulipo inaitwa Chura Dume. Tunaoneshwa mahali ambapo kwa nini jina hili lilipatikana la Chura Dume. Unaambiwa bwana, maeneo gani? Maeneo haya.
Asili yake ni hapa.
Hapa bwana, unaambiwa hapa sasa hivi kuna darasa lakini sasa hivi hapa unaambiwa alitoka bonge la chura. Endelea. Huyo chura.
Yule chura baada ya kutoka tulivyoangalia tukasema jamani, hii timu hatujaanzisha. Kwa hiyo hii timu moja kwa moja inaitwa
Chura Dume. Kwa hiyo alitoka Chura Dume.
Alitoka chura mkubwa. Waasisi kabisa ambao tulikuwa tumefika wote na jina tukatoa. Yuko jamaa mmoja alikuwa anaitwa Apoli, sasa hivi yuko mbele ya haki. Kuna mwingine anaitwa Joseph Ndonga. Yeye yupo mzima mpaka leo. Pamoja na mimi mwenyewe nikiwepo. Baada ya kuona tukajadiliana tukasema kwamba hapa tunaita Chura Dume. Tukaanza kucheza mpira ambao magoli yanatoka hivi yanakwenda hivi. Huko anakaa washabiki. Sasa baada tena wenyewe kuja wenye viwanja vyao kuanza kujenga, ikabidi tuihamishe sasa. Ndio Chura Dume tukaipeleka kule mbele karibu na msikiti. Ndio ikawa Chura Dume sasa. Lakini Chura Dume asilia ambayo ilikuwa ndio hii. Hata watu walikuwa wakitaka kufanya mikutano, wanakwambia tunakutana viwanja vya Chura Dume, ndio hapa kulikuwa na kiwanja cha Chura Dume. Hii ndio Chura Dume asilia.
Bwana, kama ulivyokwisha kumsikia Mr. Dharau anakuambia hii ndio Chura Dume na tumeweza kufahamu asili ya Chura Dume. Sasa tuendelee ndugu, tumeambiwa kwamba maeneo haya watu wengi wamekuwa wakijadili sana na masuala ya ulinzi shirikishi na wananchi na au wakazi wa maeneo haya wamekuwa wakichangia sana, lakini tatizo bado la watu kuendelea kuibiwa lipo. Ukiwa kama mwananchi wa kawaida, hili unalizungumziaje?
Hili tunalizungumzia kwamba shirikishi sawa ipo, lakini shirikishi naweza kusema kwamba ushirikiano saa nyingine na wananchi unakuwa ni mdogo kidogo. Kwa hiyo hata kama kunatokea na uhalifu fulani, mwananchi labda kusema kwamba tushirikiane tuondoe kitu fulani inakuwa ni ngumu. Na sungusungu lazima wazidiwe nguvu, kwa sababu sungusungu unaweza kukuta wao jinsi walivyo ni wako wachache, tofauti na eneo. Na ili eneo sasa hivi lishakuwa kubwa, sio kama zamani mtu kutoka huku unagongana na mtaa, kutoka huku unagongana na mtaa. Kwa hiyo changamoto sana ni hiyo kwamba inatakiwa serikali ijaribu sana ya kwetu huku bondeni huku waongeze jitihada na vile vile yani hawa sungusungu waoboreshe, ili mradi mtaa wetu utakuja kuwa mzuri. Lakini bila kuwa hivi kwa kweli tutakuwa naendelea mambo haya kila siku.
Tuko eneo la Msimbazi mama, tunaendelea kujadili kero hii kubwa kabisa ambayo imekuwa ikiwakabili wakazi wa eneo hili ikiwemo swala la ulinzi shirikishi. Bado naendelea nakutana na mama hapa. Mama, njoo tuongee, amevaa baibui, umetoka msikiti. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Hebu tuangalie mic, tuangalie mic namna hiyo. Mama, tuko katika eneo lako hili la Chura Dume. Wananchi baadhi wamekuwa wakiendelea bado kulalamika na wewe mwenyewe ukiwemo, bado wizi umekuwa ni tatizo kwenye hili eneo. Unafikiri nini kifanyike na nini ni chanzo? Tuanze na chanzo na nini kifanyike?
Kwanza chanzo kabisa, hii Msimbazi sasa hivi imekuwa pana, Msimbazi imekuwa kubwa. Ina maana walinzi shirikishi na mimi nikiwepo, walinzi shirikishi tupo na tunashirikiana na walinzi wanaume na sisi wanawake, tunashiriki ulinzi, ila tunazidiwa nguvu. Sawa, kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie au polisi hivi katika doria zetu tuwe nao mara kwa mara kushirikiana, kwa sababu uhalifu mwingine unatoka chini bondeni Msimbazi unakuja juu. Wengine wanatoka Vingunguti wanakuja kwetu. Kwa hiyo ina maana uhalifu upo, lakini tunajitahidi mpaka sasa hivi na imani kwamba kuna asilimia kama 85, na imani kidogo hali imekuwa nzuri, sio mbaya sana kama ilivyokuwa kama ilivyokuwa mwanzo.
Sio mbaya sana kama ilivyokuwa hapo awali.
Ndio.
Lakini wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba wanaendelea kulipa hela zao, lakini wanasema kuna muda mwingine walinzi hawaoni mtaani.
Sawa.
Hii imekaaje?
Walinzi huwa tunalinda na ulinzi shirikishi, na maana kwamba ulinzi shirikishi huwezi kukaa sehemu moja kama vile mlinzi wa Kimasai. Lazima utembee, unatoka eneo moja unaenda eneo lingine. Na sisi ulinzi shirikishi tumejipanga. Tuko watu kama 20, kundi hili linakaa huku, kundi hili linakaa huku. Baadaye labda mkisema muende sehemu nyingine, vibaka ndo labda na wao wanahamia sehemu nyingine. Lakini tunajitahidi sana katika ulinzi shirikishi.
Sana. Unaitwa mama nani?
Naitwa Farida Sasamala au almaarufu Mama Kimbwela.
Mama Kimbwera.
Ya.
Bwana, asante sana Mama Kimbwera. Bado tunaendelea kuperuzi mtaa huu wa Chura Dume. Kama unavyoona kule wadau wapo, wanangu wa bodaboda kule, namna hiyo watu wa kila aina. Tunashukuru sana mama. Ngoja niendelee kuongea na masababu mengine. Bwana Mr. Zarau, tuendelee kuperuzi, ngoja nimsalimie mama pale.
Mwenyekiti wa mume wake ni mwenyekiti wetu wa ulinzi shirikishi.
Ah, okay, ngoja. Yupi? Huyu mama, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salama mzima. Unaitwa mama nani?
Namshukuru. Naitwa Mama Loveness.
Mama Loveness, mbona umechoka choka leo vipi? Maji ndio ametoka leo ama vipi? Maana nimeona ndoo umekalia ndoo hapo na uko hoi.
Hapana, mi naumwa, ila hivi vyombo nami tu nimevikuta baba, si nani kaweka.
Ah, wewe ni mkazi wa eneo hili eh?
Ndio.
Hebu tuambie kero gani kubwa sana inayopatikana maeneo haya?
Hapa bwana, kero kubwa ambayo inayopatikana ni swala la taka, uzoaji wa taka. Ehe, alafu na pia maji ni ya shida vile vile. Tunaweza tukawa kwa wiki mara moja tukawa tunapata.
Maji kwa Mara moja. Na takataka?
Takataka wanaweza kaa wiki 2 ndio wanakuja kuzoa.
Lakini hela mnalipa kwa wakati?
Hela tunalipa kwa wakati ndio.
Kwa hiyo unachokiomba nini kwa serikali iweze kufanya?
Serikali tu naomba ijipange vizuri ili waweze kukamilisha hili jambo lao, kwa sababu kama walituitisha mkutano na wakasema kuwa watakuwa tutakuwa tunachangia pesa na wao watakuwa wanaleta gari lao kwa wakati. Kwa hiyo hapo tu wazidi kujiboresha zaidi.
Asante sana. Huyo ni Mama Ravnes, yeye baada ya kusikiza changamoto za ulinzi shirikishi kule, lakini yeye amekuja na ya kwake nyingine akilalamika kwamba eneo hili la Chura Dume wakazi wa eneo hili wanapata changamoto sana, hususan kwenye swala la takataka. Takataka zimekuwa hazifuatwi kwa wakati, lakini pia masuala ya maji, wanapata maji kwa wiki mara moja. Hii ni Msimbazi, mamlaka husika mnasikia kero hizi, na sisi kama Jambo Rafiki tumekuja kuwasalimia watu wetu, tunatamani tuwasikilizishe kero zao, na tunaomba mamlaka husika basi waweze kuzisikia wakati wakina mama kama hawa wanavyokuwa wanatoa malalamiko.
Jambo Rafiki,
sauti ya mtaa.
Mtazamaji wa Jambo Rafiki, bado tunaendelea, tuko Chura Dume na hapa nipo kwenye kijiwe cha washikaji zangu, nimekutana nao wawili watatu. Bwana, panaitwaje hapa kijiwe chenu hichi?
Hii kinaitwa Nyarwela hii.
Nyarwela. Bwana, niko na Nyarwela container. Niko na mwanangu hapa, inakuwaje lakini? Shwari. Bwana, hawa ni vijana kabisa. Sasa na hawa ndio nguvu kazi ya taifa, nguvu kazi ya leo ya taifa, sio ya kesho. Bwana, bado tumesikia maeneo haya kuna malalamiko ya wakazi wengi kwamba ulinzi upo, lakini bado matukio ya wizi yamekuwa yakifanyika sana. Unafikiri nini chanzo bosi?
Chanzo mimi ninavyoona matukio yanazidi kuendelea, afu na ulinzi pia upo. Mimi naona ni hali ya maisha pia nasababisha, afu pia nahisi kwenye kulinda walinzi hawa sungusungu hawa wanakuwa wanapishana na raia. Wao wanatembea vikundi, afu mwisho wa siku tukio linafanyika huku. Kwa mimi ninavyoona ni bora wakawa wanajigawa katika mtaa. Labda sita, watatu wawe huku, watatu wawe huku, watatu wawe huku. Lakini ninavyoona wanatembea kwa kundi. Kwa wanatembea kwa kundi, afu hizo wengine wako huku mfano. Wengine wako huku, sasa wale kwa vita hivi, mwizi anakaba huko nyuma. Lakini pia chanzo cha hizi kuendelea mnaona pia maisha.
Maisha. Sawa.
Sababu maisha kwa magumu, afu mtu ndo muibe hapa. Naona sungusungu pia yani watafute njia mbadala ya kufanya ulinzi wao, sio kutembea kwa makundi makundi kama hivi.
Lakini zipo stories zinazoeneza kwamba wale wale walinzi wanaoshiriki katika ule ulinzi, kwa sababu umekuta kuna baadhi ya raia wengine wamekuwa labda hawatoi hela kwa wakati. Kwa hiyo unakuta naye mlinzi unakuta analinda, mwisho wa siku naye anajitolea kufanya kazi zake, lakini mwisho wa siku unakuta hela anacheleweshewa. Kwa hiyo unakuta wao wenyewe ndio wanachonga mpango labda na wale wezi wanakuja kufanya tukio. Ili unaweza ukalisemaje, lina ukweli ama ni story?
Mimi siamini kama mlinzi sungusungu za kapanga mishe na mwizi waibe. Hiyo ni kitu ngumu.
Kwa hizo ni story tu.
Hizo ni story.
Au unasemaje mwanangu? Hizo ni nani unaitwa jina lako?
Mimi naitwa Kevin.
Kevin, wewe unasemaje katika hilo mwanangu?
Hilo sio kweli.
Sio kweli.
Hawezi kupanga mlinzi ashirikiane na mwizi afu yeye ndo analinda. Sio kweli.
Sio kweli. Kwa hiyo watu tu wanataka tu maana mazingira yaonekane sungusungu namna gani, vipi itolewe nini?
Watu tu
Bwana, hao ni wanangu, tuko container hapa Nyalwela tukipiga story nao na mmeweza kusikia maoni yao. Tunaendelea kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wakazi wa Chura Dume. Hii ni Tumaini TV na unapata kisimbuzi cha Azam TV channel 470, na mimi ni Sostenes Chuma, sauti ya wasiokuwa na sauti, na leo sauti ya mtaa iko maeneo ya Chura Dume tukiendelea kupiga story na wakazi wa maeneo haya. Tuendelee kufuatana nami.
Jambo Rafiki,
sauti ya mtaa.
Mtazamaji wa Jambo Rafiki, sauti ya mtaa, bado naendelea kukatisha mitaa. Niko kama nilivyokuambia hapo awali, niko maeneo ya Msimbazi. Bado naendelea kutembelea mitaa hapa na pale kuhakikisha kwamba tunapata maoni ya wananchi kupitia kero mbalimbali. Naona wakina mama pale, ngoja niwasalimie kidogo. Ngoja niwasalimie wakina mama. Jamani, hamjambo hapo vipi? Mbona wengine mnakimbia ndani? Halo, haing'ati. He? Wote wamekimbilia ndani. Na wafuata huko huko. Eh bwana, njoo Aloisi. Njoo tuwafuate huko. Unaonekana mtaa huu una shughuli hapa. Nani una shughuli gani mama? Mimi nawafuata ndani huku huku. Bwana, njoo njoo Aloisi. Njoo bwana. Haing'ati, mnaogopa tu bure. Jamani, habari za saizi? Mama unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Fatuma.
Fatuma. Fatuma, naona kuna kashughuli shughuli hapa. Nini kinaendelea leo?
Kuna 40 kidogo.
Watoto.
40 natoa watoto. Wanatoka leo leo ama siku gani?
Wanatoka leo.
Bwana, sisi tumekuja kufanya jambo letu, lakini pia tumekutana na jungu linaandaliwa hapa kwa ajili ya msosi. Baba, nikuulize swali moja hapa. Tunaendelea kupitia kero mbalimbali. Nikuulize swali moja, nikusogelee karibu hapa. Jamani, sogea tena nani? Na mchuzi roiko. Hapa kuna watoto wanatoka 40 bwana, sisi tutaungana nao. Kumekuwa kuna changamoto sana za mtaa. Unaweza ukazisema walau mbili tatu tu.
Kama changamoto gani?
Wewe unazozijua wewe, si unaishi mtaa huu?
Hamna, mimi nimekuja tu mara moja.
Wewe umekuja mara moja. Umetokea sehemu gani wewe?
Mwananyamala.
Mwananyamala kwa nani?
Kakopa.
Mwananyamala kwa Kopa. Tutakuja huko kuwatembelea siku moja. Jamani, mwenyeji hapa ni nani? Mwenyeji mama hapo. Mama, shikamoo. Sijambo mamangu, naendeleaje? Mama, tumesikia maeneo haya bado kuna masuala ya wiziwizi yamekuwa yakifanyika sana. Na watu wameendelea kulipa hela za sungusungu. Je, unafikiri nini chanzo na nini ushauri wako?
Wizi upo, tunaibiwa mpaka mchana, mpaka saa 5 mchana mtu anakabwa, mbeba njegere, saa 5 mchana muuza njegere amekabwa hapa akachukuliwa pesa zake.
Saa 5 mchana.
Kwa hiyo wizi ni kawaida.
Na mnatoa taarifa kwa sehemu husika?
Taarifa tunatoa, walinzi wapo, lakini hatujui kwa nini inakuwepo hivyo.
Hamjui nini shida. Haya, unafikiri nini kifanyike mama?
Nini kifanyike? Wapo wanaolisimamia ili zoezi kama ndugu yetu Nenge, anapambana nao sana wa vibaka. Hatimaye anaweza hata akaumia yeye mwenyewe sababu yeye anasimamia, lakini watu hawaonyeshi ushirikiano.
Ushirikiano. Okay. Mama, mimi nikushukuru sana, nikutakia sherehe njema. Jamani, haya naondoka, sherehe njema jamani. Mimi nataka wewe hapo, mbona unakimbia? Jamani, asanteni sana, tunawashukuru, sherehe njema. Mtazamaji wa Jambo TV, tumepita, kuna kibweche kidogo, tutatulia hapa tupate kibweche, tuwatoe watoto 40, alafu mambo mengine yataendelea. Hili Jambo Rafiki, sauti ya mtaa. Mimi ni Sostenes Chuma, sauti ya wasiokuwa na sauti. Nyuma ya kamera ni Alois Mtanga. Tunaendelea kupita maeneo ya Msimbazi tukiweza kuangalia kero zao na kuweza kujua nini utatuzi wa mambo haya yote. Sasa tunaelekea tena kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kuweza kuongea na uongozi wa eneo hili. Twenzetu mwanangu, twenzetu. Oya, asanteni. Niaje, niaje, niaje. Mambo?
Tawo.
Poa, sema magumu basi. Unaitwa nani? Kashindwa kuongea, hajaanza shule. Haya, mmesema na nini? Ongeza sauti, haijatosha. Mnasema?
Takataka.
Zime
Kwa wakati. Unaweza zikakaa mwezi mmoja, gari likaja mara moja na pia tukaja kudaiwa hela, tutake tusitake tutoe, wakati takataka wazoi kwa wakati.
Bwana, umesikia hayo? Hizo ni kero zao. Gari la taka halifiki kwa wakati. Watu wanalipa hela lakini gari halifiki kwa wakati. Wenye mamlaka husika wamesikia. Hii ni Msimbazi mama. Haya, tunaendelea. Sawa, jambo.
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Mtazamaji wa Tumaini, kipindi ya Uwani ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa. Na sauti ya mtaa, mara baada ya kukupitisha katika maeneo mbalimbali sana ya Msimbazi. Tumeenda Msimbazi mama, tulianzia kule bondeni mto Msimbazi, lakini sasa tukaja tukasema kwamba tunakuja kuhitimisha katika ofisi ya ulinzi shirikishi katika mtaa huu wa Msimbazi. Changamoto mtazamaji tuliokutana nayo hapa ni kwamba hadi muda huu ofisi bado hazijafunguliwa. Majira ya mchana huu ofisi bado hazijafunguliwa. Tumejaribu kutafuta wahusika hapa na pale, lakini imeweza kushindikana. Kwa hiyo hii nao pia ni changamoto, wananchi wana kero zao kule, lakini unakuta kwamba ofisi kama hivi zinakuwa hazifunguliwi kwa wakati, kwa hiyo inakuwa ni changamoto nyingine. Basi kufikia hapa tunafikia tamati mwa kipindi cha Jambo Rafiki. Usisahau kututembelea katika akaunti zetu za kijamii. Unaweza ukatufollow Instagram kama Jambo Rafiki, lakini pia unaweza ukalike page yetu ya Facebook kama Jambo Rafiki. Lakini pia kuna namba inapita chini hapa ya 0716705370. Hii namba ni mahususi kabisa kwa wewe kuweza kutualika katika mtaani kwako tuweze kuja kupiga story. Maybe mna malalamiko mbalimbali ama kuna kitu cha upekee mnakifanya. Jambo Rafiki itaweza kukufikia mahali hapo na itaweza kuzungumza na wewe kile ambacho upekee unaopatikana katika mtaa wenu. Hii ni Jambo Rafiki. Mimi ni Sostenes Chuma, sauti ya wasiokuwa na sauti. Kwa heri kwa leo kutoka hapa Msimbazi Mama. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Karibu.